Hivyo ndio jinsi ambavyo anafanya kazi.
Haifunguki bila.
Haifunguki, iko locked na iko controlled kwa seconds. Kwa hiyo sio kwamba mtu anaweza akaja, tunaweza tukasema tumeongozana wawili kwamba wote tunapita kwa wakati mmoja, ni kwamba ndani ya sekunde 5 inawezekana mtu akatap labda kwa sababu ya upya wa teknolojia akatap pale kadi alafu akachelewa ndani ya sekunde 5 anakuwa locked out. Kwa hiyo ni ile tu sasa ubinadamu unatumika kwamba kweli tumemshuhudia, au tunaenda pale tuna print kwenye zile transactions za kwake kwamba kweli hiyo kadi imetap, ataruhusiwa kupita.
Kwa hiyo akitap mara moja na fedha inatoka, lakini akichelewa inamzuia, na kwa hiyo anakuwa fedha yake ishaliwa.
Na fedha inakatwa. Akichelewa ina block kwa sababu inamzuia Fedha imeliwa.
Kwa hiyo hapa kunakuwa na mtu anaangalia mazingira haya.
Attendants wanakuwepo.
Okay.
Attendants wanakuwepo.
Kwa hiyo anamkutia tena
Kwa hiyo waga anaangaliwa kama attendant aliyopo hapo akijiridhisha kwamba kweli huyu mtu amekatwa pesa alafu ameshindwa kuingia, waga mara nyingi wanaweza wakatumia mlango, lakini for emergency cases, kwa sababu binadamu huko pia inabidi waangaliwe.
sawa. Na hii mitambo imefungwa maeneo yote
Kwa phase 1 imefungwa vituo vyote.
yote, hapa hapo kule pia Avalon, Kisutu,
Vyote. Yaani Avalon kote kumefungwa mpaka Kimara. Kimara kote mpaka sasa hivi watu
zote zipo. Hata nikienda sasa watu wanatumia hii. Ilikuwaje basi limekuja watu wanaonekana wanaingia kwenye madirisha?
kwenye madirisha kwa leo.
Asio leo. Kwani mitambo imeanza leo?
Hapana.
Labda Mheshimiwa Waziri Mkuu, swali lako Mheshimiwa Mkuu ni la msingi sana, jambo ambalo kwa niaba ya wananchi ningeweza kulizungumza. Hao wenzetu wanaoshughulikia hizi mashine, swala msingi, unajua una mabasi machache, halafu unaruhusu watu kuingia hapa ambao hawatoshi kabisa kwenye hayo mabasi. Kwa hiyo hiyo nayo ni jambo la kwanza, kwamba nani ana monitor hapa ili wanaoingia kwa first round wawe ni wale wanaoweza kutosha kwenye mabasi tulionayo. Lakini cha pili, problem inayokuja ni kwamba hapa wanaingia hivi unavyoona mmoja mmoja, lakini hapa ni free zone. Kwa hiyo wakishajaa sasa, demand and supply ikiwa haiko iko, maana yake unayoona wanaanza kufight kuingia madirishani. Lakini jambo la tatu jingine, kwa wamiliki pia wa mabasi ambao leo wameanza kufanya service, bado huwa tunafungua madirisha wenyewe, hatutumii mfumo wa AC kwa kudhani kwamba ni gharama katika kuendesha. Kwa hiyo kama atakuwa pia serious katika kuendelea kufunga madirisha yao vizuri, sina mategemeo kwamba mtu atapita tena dirishani. Kwa hiyo inabidi tufunge madirisha na mfumo wa AC uendelee kuwa kama ulivyo ili mambo yaweze kwenda vizuri.
Yote haya muhimu ni kuwa na mabasi. Muhimu tuwe na mabasi na mabasi yaendelee kutoa huduma yatoke. Kama anakosa basi la kwanza au na uhakika na basi la pili na la tatu, na watu waweze kuondoka. Kwa hiyo tunaamini wananchi leo baada ya kuwa tumewasikia na kuona tatizo la ukosefu wa mabasi, tunaingiza mabasi 60 kwenye njia hii mapya, na yale ya zamani ambayo yamebaki 30 tu yatafanya jumla ya mabasi 90 kwa njia hii tu ya Kivukoni kwenda Kimara. Kwa hiyo tunaamini upungufu ule utapungua sana na huduma itakuwepo. Na hii kampuni ambayo imeleta mabasi haya ya Moffat ndio tumewapa usafirishaji njia ya Mbagala na katikati ya jiji, na tayari wametuletea mabasi 151 na ametuambia wiki ijayo inaingia 49. Kwa hiyo atakuwa mabasi 200. Tunaanzilisha safari Mbagala kwa mabasi 160, 140, 140 na 60 tunaingiza hapa ili kupunguza upungufu wa njia hii. Yule ambaye tumempa njia hii mabasi yake yanakuja, na tunatarajia wakati wote kuanzia mwezi wa 11, 12 huko mabasi ya makampuni mengine yote yatakuwa yanaingia nchini. Kwa naomba sana tuvumilie serikali, kwa sababu hatua hizi ni nyingi. Tumeingia mikataba na hawa mwezi wa 7 kusaini, kuweka mkataba. Mkataba ule Unahitaji hawa sasa wawezeshe kwenda kuagiza mabasi mapya viwandani. Ni huyu tu ameweza kumudu kampuni yake ya kutengeneza mabasi, ametengeneza kwa haraka. Mabasi hayo ndio yamekuja. Sasa mabasi haya ni maalum, lazima atengenezwe kwa urefu kutoka chini mpaka hapo ilipoishia. Hatuchukui tu yaliyotengenezwa tayari, hapana. Unaweka oda, yanaanza kutengenezwa moja kutoka siku ya oda. Na ndio kwa sababu hao wengine wamechelewa. Kama nilivyoeleza, tumeruhusu sekta binafsi ifanye kazi hii na wamekubali, wamekuja, tumewapa hiyo kazi. Tunaamini usafirishaji jijini Dar es Salaam utaimarika. Kwa nimekuja kuona hali hii ya kuanza kwa mabasi baada ya kero iliyojitokeza hasa hii wiki mbili tatu hizi. Lakini ilijitokeza kwa sababu mabasi yamepungua sana mpaka 30. Mpaka wiki iliyopita ilikuwa na mabasi 34. Yamepungua manne hapa jana, mpaka leo tubaki mabasi 30. Yasingetosha kwa vyovyote vile. Na kero ingeendelea. Lakini kwa kuingiza basi 60 pamoja na 30 yalikuwa 90, tunaamini ule upungufu utapungua kwa kiasi kikubwa. Bado mabasi yanakuja. Kwa hiyo tuvumilie, na tunapokuwa huku ndani basi tujenge imani kwamba mabasi yapo. Na kwa kuwa mmiliki ametuhakikishia mabasi yote 60 yataingia mpaka jioni, kesho asubuhi tutaamka na mabasi 60. Kwa hiyo abiria awe na uhakika wa kuja na kwamba atasafiri. Nataka tu tusimamie marekebisho hayo. Kama ambavyo mmeona mabadiliko yanaendelea kufanyika na ya utendaji pia. Sasa tumeagiza mnaoingia abiria wote lazima watumie mfumo huu badala ya fedha cash. Hii ndio imesababisha hata kampuni yenye mabasi 30 kuelekea kufa. Hao wakusanyaji hawa ambao walikuwa wanakusanya fedha cash, kiwango kinachopatikana kimeshindwa kujiendesha na kampuni yenyewe. Lakini kuanzia sasa tunaamini baada ya kuipa private sector yasimamia vizuri, na sisi serikali tutawasaidia wao kufanya biashara hii, kufanya huduma hii iweze kuimarika. Kwa hiyo nataka niangalie kutoka hapa ambako wamefunga mitambo hii, tuone hapo posta mpya, posta zamani, hapo Avaloni na kuelekea mpaka Kimara, ili tujiridhishe kama mifumo hii imefungwa maeneo yote, na wametuhakikishia wamefunga. Hii ndio njia sahihi. Kwa hiyo na nyie endeleeni na huduma zenu, usafiri upo wa uhakika. Haya yaliyopita na wasihi tuyasahau, kwa sababu sasa tunakwenda na jambo jipya ambalo limefanywa maboresho. Endeleeni kutuamini na tutafanya haya ili kuhakikisha mnyie mnapata huduma hiyo.